Leo ni siku nzuri sana na furaha moja, yani leo ni siku nzuri toka tuanze mwaka. Nimefurahi kwa sababu kuna mtu ambaye nimempokea na ni mtu maarufu. Nikisema maarufu inawezekana umfahamu, lakini nataka umuone ni nani ambaye tumempata kwenye Masifa Entertainment, the CEO, the CEO. Sasa mimi namwambia cameraman anifuate akwenda kukuonyesha ni nani tumempokea kwenye location yetu ya Masifa Entertainment. Tuko hapa na kama unavyoona tuko na mgeni kwenye channel yetu kwa mara ya kwanza ameonekana, sio mambo ya kuongea kwenye simu. Leo tunaongea naye live, atakwenda kutuambia, na nimesema ni CEO. Unataka kujua ni CEO wa nini? Karibu sana ndugu.
Ndio, asante.
Habari za miaka mingi.
Ni nzuri, Mungu mwema.
Tunafurahi sana kukuwa na wewe kwenye Masifa Entertainment. Nataka utuambie wewe ni CEO wa kitu gani na watu wakusikilize kupitia Masifa Entertainment.
Ndio, nashukuru tena kupata nafasi na kuweza kuingia katika studio za Masifa Entertainment.
Ndio.
Mimi nahusika sana na nguo kama mnaweza kuona nguo za aina hii ya nyumbani. Nasimamia Kilimanjaro Craft na tunahusika kwa kutengeneza nguo fashion kwa wale wajanja wajanja. Tunatengeneza kila kitu vizuri. Kwa hiyo mnakaribishwa nyote kwa Kilimanjaro Craft.
Na kama jinsi umesikia anasema wajanja, na wajanja ndio sisi na wao ambao wanatusikiliza hapo na kutizama kupitia hapo kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Mimi ni mtangazaji wa Masifa Entertainment na tuko na ndugu hapa the CEO. Nataka tujue kwamba Kilimanjaro Craft inapatikana wapi zaidi, ambapo kwenye yani makao makuu.
Makao makuu yetu inapatikana Australia, lakini unaweza kutupata kupitia tovuti yetu ni Kilimanjaro Craft. Utatuona huko na tunafanya kazi vizuri online. Kwa hiyo unaweza kufanya oda zako online na tutakuwa tunakufikishia bidhaa zako ambazo unazihitaji.
Kwa wale ambao wanatusikiliza, mimi tuko hapa ni Uingereza, Manchester, na ndugu the CEO amesafiri kutoka Marekani kuja hapa kibiashara zaidi. Kama nitakuwekea mapicha na nitakuwekea link ya page na pamoja na Instagram. Nataka uongee neno moja kwa watu ambao wanakusikiliza kuhusu biashara unayofanya ili waweze kusikia kwa undani zaidi. Kwa kumalizia.
Tunaendelea kuomba support. Tunafanya bidhaa za nyumbani ambazo ni vitenge na aina zingine nguo za nyumbani kama hizi. Tunaziuza online ambako ni sehemu ambayo wengi wetu tunauza vitu pia, kama wengine wanauza vitu Amazon na sehemu zingine. Kwa hiyo tunakukaribisha kuweza kuendelea kusupport kama hivi jinsi tulivyo hapa kwa Masifa Entertainment. Subscribe, support hizi huduma ambazo wanafanya hapa Masifa. Tusupport pia na sisi kuwa unauza bidhaa ni zile zile bidhaa moja, lakini za kwetu ni nzuri, zimetengenezwa kwa mikono na ni nzuri, ni za kweli na mwili wake ni mzuri, haitaharibika wala kuharibika kwa siku chache. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote muweze kutusupport kwa kununua bidhaa zetu.
Moja kati ya kitu kwa kumalizia nikwambie, mimi nimeshawahi kuvaishwa na Kilimanjaro Craft, lakini nikupromise nikwambie moja kati ya bidhaa bora zaidi ambayo mimi nimeshawahi kuviona. Mimi mara nyingi huwa sizoei kuvaa mavazi ya nyumbani, lakini kupitia Kilimanjaro ilinifanya mimi nijisikie kwamba ni lazima niwe navaa. Na mimi nitakuonyesha siku moja, nitakuonyesha hapo kwenye picha video hii uweze kuona ni jinsi gani nilipendeza siku hiyo. Nataka na wewe upendeze, na mimi nakupatia ofa. Wewe kama unapenda kupata ofa hii, ni wewe kwenda kuingia kwenye page zao, ukiandika pale waambie kwamba nataka kununua kitu chochote kile ambacho nakitaka, uandike kwamba Masifa ndo reference yako. Kuna ofa ambao watakupatia. So nashukuru sana kwa wote ambao wanatusikiliza. Please share video, waambie watu taarifa hii ya kuhusu business hizi ambazo zinaendelea. Asante sana mkono Papa Masifa kutoka Uingereza. Bye bye.